Dokta, nakuomba msaidie mamangu dokta. Mamangu anaumwa, atakufa mamangu, nakuomba tafadhali dokta. Okoa maisha ya mamangu dokta, tafadhali nakuomba. Dokta.
Nenda tu kamsaidie. Kamsaidie, mimi nitakusaidia kufagia.
Mke wangu, mbona unafagia uwanja afu kwenye mvua? Shida ni nini? Mke wangu, nakuuliza lakini.
Hivyo hujui humu ndani kama tunaishi na dansa humu ndani? Eh? Kwa hiyo hapa mimi namfagilia uwanja, akirudi ameshapendeza, aje adansi vizuri hapa.
Rida, mke wangu, mimi ni mume wako, najua kila siku nakukosea, najua nakufanyia mambo machafu kila siku ninaporudi nyumbani, lakini usichoke kunisamehe. Mimi nakupenda sana, najua hata wewe unanipenda pia. Haya makosa ninayoyafanya ni mistake tu mke wangu. Jana mimi nilikuwa napita tu kule ubandani, akapita mwenyekiti wetu Mlanzi akatupa ofa. Baada ya kutupa ofa sisi, mimi nikanywa kidogo tu, ila wenzangu akaniambia basi kunywa kidogo, chukua na hii ya pili, ndo nikaongeza nikajikuta nimelewa, ila sikulewa sana. Kwa hiyo naomba nisamehe mke wangu, mimi sitorudia tena na kuahidi na nitatii hizi sheria zako. Nikirudi nyumbani nitakuwa vizuri, nitakuwa salama, sitokunywa tena pombe kuanzia leo hii. Na natia nia, naamini kabisa kwamba mke wangu unaweza kunisamehe. Nakuomba nisaidie mimi. Mimi huku sina baba sina mama, wewe ndo baba yangu, wewe ndo mama yangu, mke wangu. Please nakuomba nione huruma, mtoto wa mwanamke mwenzio. Atanisamehe nani kama sio wewe? Wewe ndo faraja yangu mimi, wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda, nakuthamini. Ndo mwanamke wangu unapambana, mimi sipendezi, unapendeza wewe kila siku, unanenepa wewe kila siku, mimi nazidi kukonda kwa sababu nakupenda mke wangu. Sina mwanamke mwingine zaidi yako, na siwezi hata kukuchiti. Ni bora tu pombe kidogo na kunywa, lakini siwezi kukuchiti mke wangu. Please nakuomba, naomba nisamehe mke wangu.
Najua, naelewa. Kwa sababu tayari ushajua mimi udhaifu wangu kwako. Ushajua kwa sababu mimi kwamba nakupenda. Kwa kama utumie udhaifu wangu huo kwako. Nitarudi kwetu. Kwa sababu mimi hujanitoa chini ya mpera mimi, wala chini ya mpapai. Au kusema labda umeniokota. Hapana, umenitoa kwenye mikono ya wazazi wangu. Kwani unakuja unanifanya hivi, mimi nakuja nateseka. Siishi na raha kwa wewe kama zamani. Kwa nini? Nimeongea sana na wewe kuhusu kubadilika. Nimeongea sana, nimeongea, lakini huonyeshi nia yote kubadilika.
Yani bora ulipopokea simu we mpumbavu. Yaani wewe mimi wakuniletea polisi. Sasa kwa taarifa yako ulichokosea umeniletea polisi mmoja. Yaani ungeniletea serikali nzima, ingekuja hapa mimi ndo ningeshindwa kutoka. Lakini ukaona polisi mmoja, hamna ulichofanya. Sasa nakwambia hivi, dawa yako inachemka. Popote nitakapokukuta. Yaani libifu linaendelea, yaani hatujamalizana. Haiishi mpaka iishe. Blali biskuti wewe kunywa na soda. Ulijua mimi utanikomoa? Kwa mwanaume gani huyo? Sasa kwa taarifa yako, huyo huyo mwanaume ambaye amesababisha mimi nije kukamatwa na naendelea naye na simuachi. Yaani hamna ulichofanya. Kwa kifupi ndio umeniongezea spidi. Nakwambia anakuja huko huko. Bwanako awepo, Siwepo mimi nakuja kulianzisha na hamna mbwa yoyote atakayenistopisha mimi. Sio wewe, sio bwanako, sio yote. Yaani sio serikali nzima ije hapa nyumbani, mimi ndo nitaogopa. Lakini kwa staili hiyo wala hujanikomoa. Sasa ningoje, nakuja na kasi ya 4G. Mpumbavu wewe.
Bwana dokta wangu, nakushukuru sana kwa kunitibia mama yangu, maana sasa hivi anaonekana hali yake ni nzuri tofauti na mwanzo dokta. Maana mwanzo alikuwa anitilia huruma mpaka nasema anataka kufa. Dokta, nakushukuru sana, Mungu akubariki dokta wangu.
Wewe, we koma wewe. We koma. Wewe unachomshukuru kitu gani? Eh? Huyu amefanya nini mpaka unamshukuru huyu?
Mama,
Huyu amekuja mimi mzima. Nimejilaza tu hapa kupumzika. Wewe mbio kutafuta dokta. Dokta wa nini? Kwanza huyu amesomea hata dokta wenyewe. Anafanya kazi kwenda kutuchungulia chungulia makalio tu hapa. Wewe una dokta gani wewe?
Mimi nafikiri hatufahamiani na ni vizuri ungeniheshimu kwa hali nilokukuta nayo na mazingira ambayo mwanao amenikuta huko nyumbani kwangu. Nimefanya kwa moyo sana. Sio sasa hivi uwe na uheni uanze kutamka hayo maneno ambayo unayatamka.
Wewe mimi sikuumwa. Sasa ninachokwambia mimi nilikuwa na act. Nilikuwa nakuangalia tu unavyonichungulia chungulia na nigeuza geuza kunichungulia makalio. Sitaki siku nyingine. Tena fanya uondoke.
Sawa, kwa hiyo malipo yangu vipi?
Mimi nilikufuata tu kama kuomba msaada. Mimi sikusema kama nitakupa hela dokta.
Malipo ya nini kwanza?
Ndio mama.
Malipo ya nini? Kafanya kazi gani huyu?
Sawa, sikilizeni. Tufanye mimi nimefanya tu kama nimejitolea, yani nimepata tu hasara. Nipeni hela mimi nikalipe pale pharmacy ambapo nimechukua hivi vifaa, kwa sababu ni kwa vile tu wananifahamu ndio maana wameweza kunipa hizo syringe na hizo glove ambazo nimezitumia na hizo dawa.
Vifaa hivyo ametumia nani?
Mzima mama.
Mbona mwana mgonjwa?
Basi ufanye mimi nimefanya hii kazi bure, kama nimetoa sadaka mimi nashukuru.
Ondoka tu bwana.
Watu wengine ni bora hata kuwasaidia.
Ondoka, msaidie mbwa, msaidie mbwa, amenisaidia nini kuchungulia makalio? Mtu asipumzike anatafuta kutoa wapi? Pumzika anatafuta kutoa wapi? Kwa nini?
Lakini mama, wewe ungejiona mwanzo usingesema hivyo mama.
Wewe unaona nimefanyaje? Mimi nilipumzika tu hapo.
Ndio nageuka sasa.
Sasa haya mlipe sasa.
Sasa mke wangu, unajua mi sio kama napenda yale mambo ambayo mimi nayafanya kila siku. Mimi yananichukiza, na ndio maana nimekuja pale, mvua inanyesha na kuomba msamaha, umeona. Na mwisho sasa hivi tumekaa hapa na kusaidia kuchambua mboga mke wangu, njaa zinauma saa hizi kwa sababu yote nakupenda. Unajua kuna mwanaume ambaye anaweza kukaa na mke wake nje hivi akafanya fanya mambo yake. Unaona chumba cha pili anapigwa kila siku. Kwa hiyo ninachokiomba mke wangu, kwanza mimi nimechoka uje kukaa hapa. Mimi sasa natamani tufanye mpango tu tujenge na sisi tuwe na kwetu.
Mimi naona hujachoka mume wangu. Mimi ndo nimechoka kabisa na ya mama. Yaani huyu mama Abduli ni mpangaji mwenzetu, lakini kama mama mwenye nyumba, mimi mwenzako nimeshachoka. Hivi unaonaje mume wangu tukatafuta maeneo? Mbona maeneo yapo? Unaanza hadi advance 500,000. Mwingine anakuruhusu unaanza kujenga. Baada hapo mdogo mdogo unamalizia.
Ndio maana nasemaga wewe mke bora. Ah, nakupenda sana mke wangu. Kabisa nakupenda.
Mimi unachonyuzi kitu hiki.
Kimoja. Usiseme sasa, nishakijua hicho. Usiwape faida. Nimekwambia mimi nimeshabadilika mke wangu, sitaki tena masuala ya kulewa, shida nini sasa?
Unashangaa kuniona natamba eh? Mtoto wa Kinyamwezi. Ulitegemea kunipeleka kule nitalala huko huko, si ndio? Babu, nina vitu vyangu ambavyo najua na muendo vipi mwanaume mpaka anaingia kwenye line. Sasa kwa taarifa yako ulioniletea yule ni mtoto mdogo sana. Wewe nisikilize wewe mbuzi wa albadili wewe. Wewe unaona kabisa yule mwanaume mimi Mwenyewe ndo ananihitaji na mimi namuhitaji, unataka mimi kunipeleka polisi mara sijui nini. Kipigo nilichokupa unaona hakitoshi, si ndio? Sasa kuna kipigo kingine zaidi ya kile. Sasa nitakachokupa mara pili niletee FFU, sio polisi mmoja. Huyo mimi na mudu. Wewe unaleta habari za kipumbavu wewe. Mshenzi wa tabia, mwangalie. Nakwambia niangalie vizuri. Jua cha kufanya mpaka mimi unishinde. Tekniki zote nazijua. Wewe utanifanya nini mimi mjini hapa? Umekuja juzi tu. Angalia. Unajua kwa nini mwanaume anakuchiti? Niangalie mimi nilivyo. Hebu niangalie nilivyo. Niangalie nilivyo. Mtoto mfupi, mtoto kipota, mtoto unalipia. Yaani mimi ndo Mama Abduli. Kuna kunguni gani hapa mimi atakayenishinda mimi? Kunguni gani mimi atakayeniweza mimi? Utaniambia nini wewe? Cheki mtu na rangi yangu mjini. Una nini wewe cha kumvutia mwanaume?
Kumbe ni kweli.
Mwanangu nisamehe mimi, haki ya Mungu nilifanya vile kwa sababu ya shida tu. Unajua mume wangu wewe hela huna, poda unanitegemea mimi mume wangu. Naomba unisamehe, sirudi tena. Maimbwa mume wangu. Mume wangu naomba unisamehe. Sirudi tena mume wangu. Mimi nakupenda haki ya Mungu. Ile ni shida tu nipate kuishi nawe, ndio maana nafanya haya. Mume wangu basi ongea kitu. Maimbwa mume wangu ongea kitu basi, naomba unisamehe. Mume wangu naomba unisamehe. Mume wangu basi ongea kitu. Maimbwa mume wangu. Maimbwa mume wangu naomba ongea kitu basi.
Lakini si hautorudia tena eti?
Sitorudia mume wangu.
Kweli?
Sitorudia.
Mama Abduli mama in town. Mama Abduli mama. Mama Abduli mama kita. Mama Abduli mama mama.
Niangalie mimi nilivyo. Hebu niangalie nilivyo. Niangalie nilivyo. Mtoto mfupi, mtoto kipota, mtoto unalipia. Yaani mimi ndo Mama Abduli. Kuna kunguni gani hapa mimi atakayenishinda mimi? Kunguni gani mimi atakayeniweza mimi? Utaniambia nini wewe? Cheki mtu na rangi yangu mjini. Una nini wewe cha kumvutia mwanaume?
Yangu. Njoo, hebu njoo nje, unapitwa na mambo.
Una nini?
Yaani toka umeingia kochoni mwaka mzima, hebu toka nje unapitwa na mambo huko.
Mke wangu na mimi naoga.
Njoo mkuja, njoo muone Mama Abduli.
Nani?
Njoo wewe. Unaoga.
Mimi nimenasa. Mke wangu. Shida nini?
Mwangalie Mabduli yule kule anachokifanya.
Mama Abduli yule.
Kwani wewe una nani? Si Mama Abduli yule.
Ndio wale wale kila siku na bwana.
Hauoni vizuri mume wangu.
Naona.
Hebu njoo. Wewe unahisi wewe huoni vizuri.
Mke wangu jamani, Mama Abduli kabadilika.
Yaani, sijui kataka patwa na nini mume wangu.
Mbona mimi unifahamu?
Hey, mke na mume wa mbea kama kitu gani? Angalia sura zao. Kwa hiyo ulitoka ndani kuja chooni kumfuata mmeo kwa ajili ya umbea, si ndio? We mwanamke wewe atakushinda hapa. Wewe utahama pasipo kumaliza kodi yako. Na wewe mwanaume ndio maana unenepi. Pombe wewe, umbea wewe, uasherati wewe, una shida gani wewe? Eh? Umekalia kufuga nywele utafikiri unataka kufuga mizimu sijui. Wenzao wanafuga hela, wewe unafuga nywele. Uangalie sura zao zilivyowapalama. Si mnataka kuangalia mimi nilivyobadilika, mahaba yangu mimi na mume wangu. Ongozeni twendeni pale pale.
Sasa Mama Abduli, mimi na masabuni ya subiri basi nikajimwagia hata maji.
Pumbavu wewe, ulivyokuwa umesimama hapo unachungulia, sabuni ilitoka. Sabuni ilitoka.
Kweli msibia ka
Wewe, twendeni kule. Pumbavu ni Mama Abduli sasa. Nyinyi mmezoea umbea, kaeni hapa. Wewe mwanaume mzima unakuwa mbea. Wapumbavu nyinyi. Sasa naambia hivi, muangalie vizuri na masabuni yako hayo, muangalie vizuri mahaba yanapofanyika. Nyinyi si wambea nyinyi. Lete mguu nikukande. Maji
jamani, ana nao
hapo wewe. Mshenzi wewe. Wajinga nyinyi. Wewe maji ya nini? Angalia hivyo hivyo umbea, uangalia hivyo hivyo. Jinsi mnajifanya mbea eh? Mmeona vya hapa. Sasa twendeni mkaone na vya chumbani. Mmenielewa eh? Twendeni mkaone na vya ndani. Na wewe mwanaume mzima umbea, muangalie kwanza sura ilivyomparama. Wewe acha kumfundisha mumeo mambo ya kike, mshenzi wewe. Una tabia gani wewe? Tena na wewe mnene, twende kachukue kozi kule. Uone mimi nakaaje ili upate kumkalia mumeo. Washenzi nyinyi.
tusamee sisi Mabduli, tusamee sisi, tumekosea, tusamee.
Samehe.
Nyo, waangalie kwanza. Wewe jana mke nene litakuua hilo. Alijua hata mikao hilo umeling'ang'ania la nini?
Mama Abduli mama, Top in town. Mama Abduli mama, Mama Abduli mama, kita. Mama Abduli mama, mama.
Mambo.
Poa.
Ndio umenipigia simu eh?
Eh, ndo mimi.
Ah, umenistua sana. Umenipigia simu unaniambia sijui kuna jambo la haraka alafu namba ngeni, umenistua sana eh.
Usishtuke, kawaida.
Aha. Nielekeze.
Dokta, hakuna kitu ambacho kinampa mtu heshima kama ndoa, na hakuna kitu ambacho kinauma kama ndoa au kusalitiwa. Yule ni mme wangu, naumia mimi. Mkeo anatoka na mme wangu, nimemfuata kiutaratibu na sikutaka ugomvi naye. Nimemwambia lakini kanipiga na akasema haachani na mme wangu. Mi naumia.
Hiyo story mimi naifahamu na naweza nikasema kwamba mimi inaniumiza zaidi kuliko inavyokuumiza wewe, kwa sababu si wanaume tunaumia zaidi tukisalitiwa na wake zetu kuliko hata ambavyo wenyewe wanawake mnaumia mkisalitiwa na wanaume zenu. Kwa mimi naumia zaidi na nisingependa kuizungumzia sana. Kwa nafikiri tungeachana nayo tu.
Wewe unaumia, umeamuaje? Kwa hiyo
Kama mtu kama ameamua kusaliti unafanyaje? Ndio amwachia Mungu.
umemwachia Mungu.
Dokta, kuna vitu vingine vya kumwachia Mungu, lakini sio kitu kama hiki. Mambo mengine inabidi ushughulike nayo mwenyewe, sio kumwachia Mungu.
Kwa hiyo ulikuwa unataka tufanyaje?
Wao walienda huko, hawakumwogopa Mungu, hawakujali ndoa zao. Walienda huko wakafanya waliyofanya. Ninachokitaka mimi, tufanye hivyo hivyo walivyofanya wao, mimi na wewe.
Hiyo haiwezekani. Wao walifanya hivyo kwa sababu walichaguana. Kuna mmoja ambaye alimpenda mwingine, au pengine wote waliona kwamba inafaa. Lakini mimi na wewe tunafanya kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwalipizia wao. Yaani sisi tunakuwa watumwa kwao, si ndio? Ah, hicho kitu mimi siwezi kwa kweli. Utanisamehe dadangu.
Dokta, yani mimi nakwambia tufanye kama alichofanya wao, nakataa mpuuzi wewe.
Anaitwa Mama Abduli, eka eka shughuli ndo vitu vyake na shoga zake, na kama mjui subiri ndani ya dakika mbili, pilika zake na tambo zake lazima umjue.